Kutoka penye Deputy President Kithure Kindiki aliwachia. Na huyo Deputy President nimeambiwa ni mtoto ya hapa. Ni wa hapa ama sio hapa? Si ni wa hapa? Mimi ni akiwa senator, mimi na Kiraitu tukiwa na yeye tulikuja huku tukatembea. Mimi pia nikatembea na yeye baadaye wakati Kiraitu alikuwa governor. Tumetembea sehemu hii. Na ni Deputy President ni mtu roho safi sana, mpenda Mungu. Abrahamu mtoto wa Danieli. Yeah? Mtoto wa Reverend Daniel. Ni mtu mzuri, ni mtu mwenye bidii. Na wakati alikuwa kwa ofisi yenye niko nayo, aliweka msingi kubwa sana kupambana na majangili na kuhakikisha kwamba we have a better usalama katika taifa letu. Na yeye ni, I see some people quoting the deputy president ati apigane na rais, apigane na mawaziri. Mimi Kindiki alinifunza kwa shule. Yeye alikuwa mwalimu yangu. Na baadaye tukakuja kufunza pamoja tukiwa university. I know him as a no-nonsense leader who is very focused, na akiwa focus yake kwa mambo ya maendeleo, he cannot be lured into these side shows ya fights. Yeye anasaidia rais kuhakikisha maendeleo imesonga mbele. Mimi nataka tusaidiane pamoja kama wananchi. Mambo ya universal healthcare haiaffect watu wa Meru peke yake, haiaffect watu wa Mount Kenya peke yake. Mambo ya universal healthcare ina affect kila mtu kwa Kenya mzima. Na tunajua kwamba nia yetu ni kuhakikisha mwananchi ule hawezi kujiweza kwa hospitali, sisi ambao tunajiweza tumetoa nyingi kidogo ndio tuwapatie support to deal with these health challenges. Kwa sababu hata tusipo support tutaitwa harambee kila wakati na watu wataendelea kuumia. That's why tunaambia watu register kwa universal healthcare. Lakini kitu yenye unaanzisha mara ya kwanza, hata mtoto wakati amezaliwa hawezi azaliwa tunaanze kutembea. This is a new policy, this is a new concept. Na it was not easy. Serikali zingine zilidodge kwa sababu hawakutaka maswali kama ile hii serikali inapitia. Lakini nia yetu sio ati kuumiza mwananchi, ni kuhakikisha kwamba tumepita hii njia. Hata mtoto anapozaliwa, wamama wanajua hiyo njia ya kuzaa mtoto ni chungu, iko na kilio. Kwanza ni sawa, ni tamu. Kukuja katikati hapa karibu mtoto azaliwe ni chungu na ni mzigo. Si ni ukweli ama sio ukweli? Na wakati sasa mtoto atakapokuja sasa amezaliwa, si utamu sasa iko juu zaidi. Kila mtu anakuja kuimbia mtoto, anasema mtoto mzuri, sijui ni namna gani. Hata saa hizi ile tunapitia kwa universal healthcare is labor pains, ile uchungu ya kuzaa mtoto mpya. Lakini tukikaa na subira na tujikaze sisi wokote turekebishe universal healthcare, huyu mtoto ndio huyo mtoto atakuja kutuongoza hapo mbele, atatusaidia tumalize ile shida tuko nayo kwa mambo ya health. Hiyo ni the same kwa mambo ya housing. Saa hizi huwezi ona saa hizi mambo ya housing useme oh, pengine tunatoa kitu, na the problem we have in the country now, hata mpaka Meru town kumeanza kuwa na slums all over. Tunataka na watu wameanza kuuza mashamba yote hata ile ya agriculture. We are saving the future of our country kwa kuinvest kwa mambo ya housing ambayo ni planned na ni low cost. Ndio wale wanaishi katika urban areas iliweze ikaweza kuwa afford hiyo manyumba. Watoto wetu tukituma hapa, watoto wa hii village sio wote wako hapa, wengine wako Nairobi, wengine wako Nakuru, wengine wako Mombasa. We are trying to plan housing for the country. Kuna challenges, yes, kwa hiyo maneno of course, lakini as we refine, as we progress, hiyo tukijenga watoto wetu wanapata kazi, tukijenga, tukienda mbele pamoja. Kuna programs ya agriculture, mambo ya kahawa vile mheshimiwa alisema kwa hapa wa kutoka Nyeri, mambo ya chai, mambo ya ukulima ya miraa na ukulima mwingine. Rais akifanya kazi amehakikisha kwamba tumepunguza fertilizer na tumejimudu kama taifa kujilisha sisi wenyewe. Tuliingia ofisi wakati bei ya mahindi ilikuwa juu sana, haikuwa affordable, chakula ilikuwa ni shida, lakini hivi sasa we have affordable food because we have invested and subsidized production kama taifa letu. So these programs haikuwa rahisi. Ukiona saa hizi ati sasa tumerudi tunakuja kujenga barabara, tulipoingia rais mwenye aliondoka alikuwa amewacha pending bill ya mabarabara ya 900 billion committed roads yenye haijajengwa. Aliwacha akifikiria nani atajenga na atatumia pesa gani kujenga. Wakati tulipofika, lazima tungetumia akili kugrow kwanza the economy Ndio tupate ile pesa, ndio turudi kwa hii barabara yenu kama vile tunajenga hapa na barabara zingine katika nchi yetu. All this needed some time, lakini I can assure you, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na maombi yenu, serikali hii itatimiza kila kitu ambayo iliwaambia, na itakuja hapa na report card, isome report card yake yote kabla hawajaomba muhula mwingine wa uongozi. Mi nawaomba tusaidiane, tusaidie serikali yetu. Mimi nashindwa, mtu anatoka serikali alafu akifika huko nje anaambia watu ati tutoke serikali sisi wote. Mi najiuliza tu swali moja. Sasa watu watengeneze serikali alafu waondoke kwa serikali yao, alafu watengeneze ingine 2027, alafu baada ya hiyo waondoke, itakuwa inafanya hiyo merry go round mpaka lini? This is your government. This is not the government of William Ruto. It is the government of Kenya made by ordinary people across the country. You cannot run away from your government. And if the problems we are facing as a government is affecting all citizens from Northeastern, from Mombasa to Western, and it is being applied uniformly, how come someone is mobilizing people based on tribe on issues that are national in nature, when we all know that all of us here are confronting these challenges because we found these challenges? And hata wewe mwenyewe ndio ulikuwa unatangaza unasema tulipata store, hakuna kitu, hata panya hakuna huko kwa sababu hakuna kitu ya kukula. Sasa siku gani ndio unapenduka kusema ati imekuwa rahisi haraka? Let us jameni, tukue na subira na tukue na umoja, tuhakikishe kwamba nchi hii isonge mbele. Kama vile wengine walishindwa hapo mbele, wacha huyu Kindiki ajaribu na William Ruto, tuone vile atabadilisha sehemu hii. Hata pengine unajua nyinyi pengine hamjiamini nyinyi sana. Naibu wa rais anatoka hapa hii village, na pengine mnajidoubt, tunasema mtu ya Tharaka hapa akitoka hapa kweli atafika mahali, ataweza kuwa rais ama atafika hapa mahali baadaye? Si hiyo ndio vile Yesu alikuwa anadharauliwa? Anaambia anatoka village kidogo tu, kijana ya seremala, mtu kutoka village, anatoka Nazareti. Can anything good come from Nazareth? I tell you, something good can come from Meru. The seeds that was planted by your elders like Kiraitu Murungi has now germinated. It is about to now start getting the proper stage. Na siku moja hii Meru itaweza kuharvest ile seeds wazee wenu walipanda, kwa sababu uongozi pia inaweza toka hapa ya kuongoza Kenya mzima. It is possible to lead anywhere in the country if we sit together and become one team as a nation, na tuwache story ya ukabila. Mimi nashukuru sana mzee Kiraitu, umeongea vizuri sana kuhusu Madam Chief Justice. Juzi nilienda kunywa chai na yeye, alikuwa na concerns kidogo ya mambo ya security, tukakubaliana na sasa tunataka ku strengthen our judiciary police isonge mbele. Tunaamini kwa judiciary na tunaamini kwa judges ambao wanasimamia kwa ukweli, na ile propaganda watu wanasema hapa ati wanataka Chief Justice, wanataka Supreme Court judges. I want to assure you that the government of Kenya under William Ruto will not interfere with the independence of judiciary, and Madam Chief Justice will continue doing her job, and we will protect the Madam Chief Justice akifanya kazi yake. Mimi kama waziri wa mambo ya usalama nitahakikisha usalama wake na support yote anapewa Chief Justice, the First Lady Chief Justice. We want to make sure that she succeeds in the work she is doing. Na nyinyi watu wa Meru msiuziwe propaganda na watu wengine. Mimi nataka nyinyi mkuwe focused. Hiyo ya Chief Justice msha secure, iko kwa mfuko. Tuangalie hii ingine, hii yenye mmepata inaweza songa, isongeshwe ifike wapi? Mmenielewa? Bas, kwa hivyo mimi nawapenda, Mungu awabariki. Ningependa kurudi tena hapa na hapa na hapa. Si namna hiyo? Mimi nawashukuru sana kwa wimbo ya birthday, mmenifurahisha sana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nikiendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu na nyinyi, nitahakikisha ninafanya kwa njia ya haki. Otherwise ninawapenda. Sasa ni wakati wa kuhakikisha kwamba tunapata Deputy County Commissioner mpya wetu katika sehemu hii. Nitampisha Regional Commissioner sasa aendelee kutoka hapo, akuje akuwe the MC hapa tukifanya kazi hiyo. Nikifika Nairobi niseme nini? Nipeane salamu? Nisalimie Mheshimiwa Rais?
Eh? Na ile State House hii yenye mnataka ijengwe hapa, nyinyi mmesema ama ni maneno ya Kiraitu? Mnataka State House hapa kwa Meru? Mnataka namna hiyo? Na mnataka tujenge hiyo State House hapa Meru? Hebu semeni vizuri nisikie. Mnataka tujenge hapa? Sasa mimi niende nitafute budget nianze kujenga? Basi nitajenga ndio kabla ya 2027 rais alale hapo. Si namna hiyo? Alafu rais mwenye atatoka hapo siku hiyo ingine atalala pia hapo, si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.